Na mwaniaji urais wa chama cha Roots Party George Wajakoya hii leo amefanya kampeni katika ngome ya Raila Odinga eneo la Nyanza, ambapo amewarai wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono kutwaa urais. Wajakoya alipoelekea ama alipokelewa kwa shangwe na wakazi ambao walijumuika kufurahia miondoko yake ya muziki ambayo anapenda ya rege. Wajakoya ameshikilia kwamba atakapokuwa rais atahalalisha uzalishaji wa bangi kwa minajili ya kuuza mataifa ya nje ili kuimarisha uchumi wa taifa. Aidha, ameahidi kuimarisha uchumi wa eneo pana la magharibi iwapo atakuwa rais.
Watu wa Nyanza mumelaliwa tangu independence. Maendeleo ya hapa ni ya wale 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 tu. Nyanza ndio iko na watu masikini kabisa kutoka Kenya hii. Ati watu wa Nyanza wanaambiwa ati kazi yako ni kuvua samaki, na watu wa Nyanza wanaambiwa ati kazi yako ni kwenda kulamba namna hiyo, without knowing that Luo Nyanza, the most expensive brain territory in the world.
Haya, mtazamaji, tunakomea hapa, ila nitakupeleka moja kwa moja kwa wenzangu Suleiman Yeri na Ahmed Bahaji baada ya mapumziko mafupi wakiwa Nakuru. Kivumbi 2022 kinaendelea na kushukuru sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo kwenye Kivumbi 2022. Nikisema asante sana Jevans Okeyo ukiwa South C kwa kutazama taarifa hizi. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Mungu akipenda tuonane tena hapo kesho. Endelea kutazama runinga ya KTN News.